Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakuinua juu Baba. Sante kwa siku ya leo, asante Baba kwa zawadi ya uhai, asante kwa pumzi, asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakutukuza kwa kuwa wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu unayestahili kutukuzwa. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Baba kwa kutupa hata kibali pia cha kuweza kukutana kwa ajili ya jina lako kwa muda huu tena na siku ya leo. Baba, tunashukuru kwa hilo pia. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari, pite katika mioyo ya kila mmoja, nafsi yake, pite katika masikio, iwasafishe na kuweka tayari kwa ajili ya neno lako, iwasafishe na kuwaweka tayari kwa ajili ya chakula ambacho umetuandalia siku ya leo. Baba, hata mimi mtumwa wako pia niko tayari sasa. E Bwana Yesu, naomba ukanitumie, kaseme na watoto wako, ukawafundishe Baba, ukawalishe chakula ulichokiandaa siku ya leo, ukawalishe neno lako Baba, maana nafsi zetu neno lako ndio chakula chetu. Sante Bwana Yesu, asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunauinua ufalme wako wa mbinguni Baba, tunakuinua juu Simba wa Yuda, tunakuinua juu Alfa na Omega. Tunakushukuru Baba, sante Mungu mwenye nguvu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya siku ya leo kwa kila mmoja anayesikia neno lako hili Baba. Naachia nuru yako ikatawale sasa pote tunapoanza siku ya leo, tunapomaliza siku ya leo Baba, tunaomba tuanze na wewe, lakini pia tuweze kumaliza pamoja na wewe siku ya leo Baba. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Natamka uzima, natamka ushindi hata kwa siku ya leo pia kwa kila mmoja mmoja. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema kusanyeni kondoo wa Bwana kwa karamu yake. Kusanyeni kondoo wa Bwana kwa karamu yake. Tutasoma kitabu kitakatifu Luka 14, Luka sura ya 14 mstari wa 16 hadi 24. Luka sura ya 14 mstari wa 16 hadi 24. Imeandikwa, Yesu akajibu, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi. Wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambie walioalikwa, njooni, kila kitu ni tayari. Lakini wote mmoja baada ya mwingine wakaanza kuomba radhi. Wa kwanza akamwambia mtumishi, nimenunua shamba na hivyo sina budi niende kuliangalia na kuomba uniwie radhi. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5 wa kulima, sasa nipo njiani kwenda kuwajaribu na kuomba uniwie radhi. Na mwingine akasema, nimeoa, kwa hiyo siwezi kuja. Mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo. Yule mwenye nyumba alikasirika, akamwambia mtumishi wake, nenda upesi kwenye barabara na vichochoro vya mji, uwalete hapa ndani masikini, viwete, vipofu na vilema wengine. Baadaye mtumishi huyo akasema, Bwana, mambo yamefanyika kama ulivyoamuru, lakini bado iko nafasi. Yule bwana akamwambia mtumishi, nenda katika barabara na vichochoro vya mji, uwashurutishe watu kuingia, ili nyumba yangu ijae. Kwa maana nawaambieni, hakuna hata mmoja wa wale walioalikwa atakayeonja karamu yangu. Ninarudia tena, Yesu akamjibu, Mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi. Wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambie walioalikwa, "Njooni, kila kitu ni tayari." Lakini wote mmoja baada ya mwingine wakaanza kuomba radhi. Wa kwanza akamwambia mtumishi, "Nimenunua shamba na hivyo sina budi niende kuliangalia na kuomba uniwie radhi." Mwingine akasema, "Nimenunua ng'ombe jozi 5 wa kulima, sasa niko njiani kwenda kuwajaribu na kuomba uniwie radhi." Na mwingine akasema, "Nimeoa, kwa hiyo siwezi kuja." Mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo. Yule mwenye nyumba alikasirika, akamwambia mtumishi wake, "Nenda upesi kwenye barabara na vichochoro vya mji, uwalete hapa ndani masikini, viwete, vipofu na vilema wengine." Baadaye mtumishi huyo akasema, "Bwana, mambo yamefanyika kama ulivyoamuru, lakini bado ipo nafasi." Yule bwana akamwambia mtumishi, "Nenda katika barabara na vichochoro vya mji, uwashurutishe watu kuingia, ili nyumba yangu ijae. Kwa maana nawaambieni, hakuna hata mmoja wa wale walioalikwa atakayeonja karamu yangu. Haya ni maneno ambayo Bwana analiambia kanisa lake la sasa. Haya ni maneno ambayo Bwana anasema na sisi kanisa lake. Kanisa sio jengo, ni wewe unayenisikia. Kanisa ni mimi na wewe. Sisi ndio kanisa. Tunaposikia Bwana anakuja kunyakua kanisa lake, aji kunyakua majengo unayoyaona yaliyojengwa na matofali. Anakuja kutunyakua mimi na wewe, ndio kanisa lake. Lakini neno la leo ni ujumbe ambao Bwana anasema na sisi kanisa lake la sasa. Angalia, tunaona hapa tunaambiwa huyu Bwana aliandaa karamu, aliandaa sherehe, akawaalika watu wale walioalikwa wakiwa na mwaliko. Lakini sherehe ilipokuwa iko tayari, ameandaa vizuri, ipo tayari, anawaalika sasa wale wanaotakiwa kwenda kushiriki sherehe hiyo, kushiriki karamu hiyo. Kila mtu alianza kutoa radhi, kila mtu alianza kutoa udhuru, kila mtu alianza kutoa sababu, kila mtu alianza kutoa kisingizio. Walianza kutoa visingizio. Ndivyo kanisa la sasa ambalo Bwana analiona ni kanisa lililojaa visingizio, ni kanisa ambalo alitofautiani na hawa watatu ambao tukisoma visingizio walivyokuwa wanavitoa, tukisoma kuanzia 17 anasema wakati wa karamu ulipofika, wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambie walioalikwa. Wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambia walioalikwa, njooni, kila kitu ni tayari. Ndivyo Bwana ametuma roho zake, ndivyo Bwana anapiga kelele kila siku, ndivyo Bwana anasema na watoto wake kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia neno lake, kupitia watumwa wake. Kama hivi ninawahubiria kila siku, na siku ile ya hukumu mtasikia hii sauti yangu itawahukumu, kwamba siku ile nilisema na wewe. Bwana atasema nilitumia tu kinywa chake, lakini ni mimi nilikuwa naongea ndani yake. Nilisema na wewe, lakini ulipuuza. Ulikuwa ni kama wale waliokuwa na visingizio, na leo hii wako duniani wanapata mateso. Bwana atasema siku fulani, muda fulani, na wewe ulikuwepo katika madhabahu yangu, niliongea na wewe juu ya hili, lakini ulinipuuza. Angalia wale wenzako waliokuwa kwenye madhabahu hiyo hiyo ya Jesuschrist Ambassadors International walinyakuliwa. Wewe ulibaki kwa sababu ulikuwa na visingizio kama hawa, ulikuwa na sababu kama hawa.
Na ndilo kanisa ambalo Bwana analiona kwa sasa, kwamba wengi wenu mtakuja siku ile kuhukumiwa kwamba mlikuwa na visingizio, mlipuuza. Lakini wale ambao hawatakuwa na visingizio ndio watakaoweza kushiriki hii karamu ya Bwana, ndio watakaoweza kuishi ule uzima wa milele katika ule mji mpya Bwana aliyotuahidia ambao ni Yerusalemu. Sasa hapa tunaona 17, wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambie walioalikwa, njooni, kila kitu ni tayari. Ndivyo Bwana anatuma watumwa wake sasa, wanahubiri, tubuni, tumrudie Yesu, unyakuo umekaribia, parapanda imekaribia kupigwa. Ni kwa sababu sherehe imeshaandaliwa, kilichobaki ni bwana harusi kuja tu kutualika ili tukasherekee ile sherehe aliyotuandalia. Kuandaa wameshaandaa, mbingu imeshaandaa, viti vimeshawekwa vya watakatifu. Tena uzuri, viti vile vya kwenye sherehe vina jina la kila mtu. Wanaona pale Asha, wanaona pale ni furani John, wanaona hapa ni Lucas, wanaona hapa ni majina, lakini Bwana anahuzunika kwamba muda umeshafika, viti vimeshaandaliwa, sherehe kusherekea imesha kuwa tayari, ni tayari, ni wao tu waingie sasa. Nije tu ninyakue kanisa langu ili tukasherekee. Ndio maana tunaambiwa kwamba parapanda imekaribia, Yesu amekaribia kunyakua kanisa lake. Ndio huyu aliyekuwa anawaambia hawa watu, nenda kawaambie wale walioalikwa, sherehe iko tayari, waje sasa. Ndivyo na sisi tunaambiwa, jitakaseni sasa, sherehe ile ya bwana harusi na bibi harusi, ambao sisi ni mabibi harusi wa Yesu, yeye ni bwana wetu, bwana harusi wetu, yupo tayari kusherekea na sisi mabibi harusi wake. Ndio maana hekima anapiga kelele kila siku, Yesu anapiga kelele kila siku, anasema na sisi wengine kwenye ndoto mnaonyeshwa unyakuo umekaribia, wengine mnaonyeshwa mnaachwa. Ni kwamba Bwana anasema tengeneza hapa, bado nikija leo hiki kitakufanya ubaki duniani. Kwa hiyo haya yote ni kwamba tunapigiwa kelele kwamba muda umeshafika kwa ajili ya kwenda kusherekea ile karamu, ile sherehe tuliyoandaliwa. Lakini cha kushangaza sasa, lakini wote mmoja baada ya mwingine wakaanza kuomba radhi, wakaanza kutoa sababu, wakaanza kutoa visingizio. Angalia huyu wa kwanza alisemaje? Nimenunua shamba na hivyo sina budi niende kuliangalia na kuomba uniwie radhi. Angalia huyu wa pili. Mwingine akasema nimenunua ng'ombe jozi 5 wakulima, sasa niko njiani kwenda kuwajaribu, naomba uniwie radhi. Naye alitoa sababu. Angalia huyu wa tatu, nimeoa kwa hiyo siwezi kuja. Na yule mtumishi alienda alimwambia bwana wake, alighadhibika sana, alikasirika sana. Ndivyo Yesu anavyokasirika sana na kanisa la sasa, akiangalia muda umekwisha, natakiwa ninyakue kanisa langu. Lakini hawa walioalikwa, hawa ambao wengi wao wanajiona wako katika njia sahihi, lakini Mungu akiangalia hawapo katika njia sahihi, wanajihesabia haki. Na Bwana anaangalia, hawa ndio niliokuwa nimewaalika, lakini angalia wengi wao wako bize na visingizio, wapo bize na kutoa kanisa, kutoa sababu ambazo sababu hizi ukiangalia hazina vichwa wala hazina miguu. Mwingine kwa kanisa lake la sasa kisingizio ni kwamba sipo tayari kutengana na familia yangu. Mwingine sipo tayari kuendelea na maisha haya ya utakatifu, sipo tayari kuishi sawasawa na neno la Mungu. Mwingine anatoa visingizio hivyo, sipo tayari kutengana na marafiki zangu. Mwingine sipo tayari kupita katika haya majaribu, kupita katika ili tanuru la moto, sipo tayari. Huu moto ni mkali sana.
siwezi kuingia hapa. Lakini Bwana anasema toka enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni kuingia ni wale wenye nguvu. Lazima ukubali kutandikana vita na adui, kuhakikisha kwamba kile ulicho nacho Yesu umuachi ni any means, hata kama ni moto mkali, tanuru ni kali. Angalia wakina Meshaki, Shadraki na Abednego waliingia katika tanuru la moto, lakini angalia walikuwa watatu na yule wanne ambaye ni Yesu mwenyewe alikuwa katikati yao, na ule moto haukuwadhuru. Ndivyo Bwana anavyotaka kwa sasa, twende na imani hiyo. Ndivyo Bwana anavyotaka, tusiwe na visingizio. Jaribu lisikufanye umwache Yesu, vikwazo visikufanye umwache Yesu. Kusingiziwa, kutukanwa, kuchafuliwa, mtachafuliwa, mtatengwa, wengine mtapigwa kwa ajili ya jina langu, mtachukiwa kwa ajili ya jina langu, mtazushiwa, amefanya hiki, lakini hukufanya. Naambiwa msihuzunike, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo unakuta mwingine anasema kama ufalme wa mbinguni nilishazoea kuishi maisha haya ya dhambi. Angalia, nikiishi hivi utakatifu watu wataniona mshamba. Naambiwa mshamba ni ule mtenda dhambi, kwa sababu hakuna dhambi ambayo hata sio mpya. Dhambi zote zilishafanyikaga toka enzi za mababu, kwa hiyo anaishi maisha ya zamani. Lakini mjanja ni yule aliyechagua ufalme wa mbinguni, ufalme ulio mpya, maisha ambayo ni mapya, maisha ambayo yana uzima wa milele. Huyu ndo mjanja. Lakini angalia, Bwana anahuzunika anapoona muda wa kusherekea sasa karamu, wa kusherekea sasa ushindi pamoja na mabibi harusi wangu umefika. Lakini nikiangalia mabibi harusi wangu wengi bado wako kwenye maflyover huko, wengi bado wako kwenye madhabahu ambazo mimi sipo, wananitafuta huko ambako mimi sipo. Wengi wameliacha neno langu sasa, hawataki kusoma neno langu, hawataki kusoma Biblia. Wako bizi, wanajua kwamba anayetakiwa kusoma ni mtumishi wa Mungu tu, anayetakiwa kusoma neno ni mtumwa wa Mungu tu. Nikienda nikimsikiliza yeye siku moja hiyo Jumapili hapo kanisani, basi ndio mahusiano yangu na Mungu yako hivyo. Hayako hivyo. Neno la Mungu ni chakula. Tumekuwa tuna adabu, tumekuwa tuna utii, tunakula chakula cha kimwili kila siku. Ni nani ambaye hanywi chai hapa asubuhi, mchana mpaka jioni hali chakula? Usipokula tu siku moja, wengine matumbo yanawauma. Lakini umekaa kujiuliza, huyu mtu wako wa ndani, maana mtu wako wa ndani yule unayemwangalia kwenye kioo, chakula chake ni neno. Umemlisha? Wiki nzima hujafunua hata neno la Mungu kulisoma. Mtu wako wa ndani hajalishwa. Hebu jaribu kwa huyu mtu wako wa nje, wiki nzima usimlishe chakula, na hali gani? Hata nguvu za kutembea miguu hana. Ndivyo katika ulimwengu wa roho. Usomi neno na wewe utakuwa kama yule asiyekula wiki nzima, atalala tu kitandani, hana nguvu. Ndivyo nawe unakuwa hivyo. Ni lazima tulisome neno, ni lazima tumsogelee Yesu kwa ukaribu na kumtafuta sana, hasa katika kipindi hiki cha mwisho ambacho vita vya imani ni vikali sana. Lakini angalia, tunaambiwa huyu bwana alighadhibika, kasema hawa nilioalika, angalia wana visingizio. Ndivyo hawa ambao wanaambiwa badilisha maisha yako, mrudie Yesu, wanasema kwamba bado muda upo, acha niendelee kuishi maisha haya ya dhambi kwanza, nitakujaga kutubu. Lakini kile kipindi wanasema nitakuja kutubu, wanashangaa parapanda imepigwa, amebaki hapa duniani. Hatujui muda, siku wala saa atakayokuja bwana harusi. Ndio maana tunaambiwa kaeni tayari muda wote. Angalia hata wengine, nyinyi wa mama ambao mmezaa, kwa huku Ulaya unapewa kabisa appointment siku fulani, labda tarehe 20 mwezi wa 6 utajifungua mtoto.
Nakumbuka hata mimi mtoto wangu niliambiwa tarehe 20 mwezi wa 6 utajifungua mtoto. Lakini yule mtoto hakuja tarehe 20, alikuja tarehe 10 kabla. Kwa hiyo tunabidi muda wowote huwe tayari lolote likitokea, maana hata kabla tarehe 10 ile nilikuwa nikiwa natembea, nimeenda hata mjini, begi langu la nguo kwa ajili ya hospitali la mtoto na mimi tayari lipo kwenye gari, na tumbo kubwa, lakini naendesha gari na begi langu lipo kwenye gari. Ni kesi hata umesikia maumivu upo njiani, ni kupiga tu simu, gari umelipaki pale, ambulance na kubeba. Muda wote uko tayari. Ndio Yesu anataka tuwe hivyo. Sio uchungu ndo unakushika ndio unaanza kupaki nguo. Nini, taulo liko wapi? Kiatu hiki kiko wapi? Gauni hili liko wapi? Paki mapema. Ndivyo Bwana anataka tupaki mapema. Ndio maana tunaambiwa funga mkanda muda wote, ndege inaruka. Lakini angalia hapa, tunaona mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo. Yule mwenye nyumba alikasirika. Ndivyo Yesu anavyokasirika. Akiangalia anaona watu wengi duniani wanatembea, wanaishi maisha ya dhambi, wanaishi maisha machafu, watu wamefungwa macho, wamefungwa masikio, hawajui kama tupo nyakati za mwisho. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Angalia watu wanavyoishi maisha ya uzinzi, angalia watu wanavyoishi azifu, dunia bado ipo inaendelea. Wengine hata wajui kama kuna habari za unyakuo. Tuliona video, kuna mtu mmoja alikuwa anagawa vitabu vya unyakuo. Mwingine anauliza hivi vitabu vya unyakuo ndo nini? Ni vitabu vya Waroma. Kwa hiyo mpaka hapo unaona watu hawajui hata kama Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Wako kwenye giza, hawajui kwa sababu nuru haijawafikia. Kwa hiyo Bwana anahuzunika. Tunaambiwa, lakini zaidi ya yote anakasirika hata wale ambao wameijua kweli, wameijua nuru, wameingia ufalme wa mbinguni, majina yao yameandikwa mbinguni, wamerudi nyuma. Lakini Mungu anahuzunika, anasema angalia kiti chake hiki, hata nikinyakua leo hii kiti chake kitakuwa kina mtu, japo kina jina lake, amebaki duniani. Ndio hao waliokuwa wamealikwa. Unapomkiri Yesu, unapompokea Yesu katika ule ukumbi wa sherehe Bwana aliyouandaa kwa ajili ya karamu takatifu na mabibi harusi wake, kiti chako kipo na jina lako lipo, linaonekana pale Ana, linaonekana pale Maria, linaonekana pale John, linaonekana pale Juma, linaonekana pale Asha, jina lako lipo. Sasa Bwana anaangalia hawa wamealikwa waendelee kuishi maisha matakatifu, ili nikishuka leo nafasi yake hii aweze kukalia hiki kiti chake alichofight duniani, vita vile vya mwisho, kuhakikisha imani yake, kuhakikisha hajanipoteza, aje asherekee karamu pamoja na mimi. Anahuzunika nakuta wana uzuru, anahuzunika nakuta wamerudi nyuma, anahuzunika nakuta wamerudi kwa miungu ya zamani, anahuzunika nakuta wamerudi kwenye maisha ya dunia hii, anahuzunika, anakasirika zaidi, si tu kuhuzunika peke yake, anakasirika zaidi kwamba wamejua nuru, wamejua kweli, wamealikwa na wanajua kabisa kwamba wamealikwa, na ndio maana wakapelekewa habari kwamba sherehe iko tayari, haya twendeni basi. Ndio hao ambao wamemjua Yesu, wamempokea, wanajua kuna unyakuo, wanajua faida ya ufalme wa mbinguni, ndio hawa. Sasa Bwana anasema haya, niko tayari na karibia kuja, jitakaseni, endeleeni kutunza utakatifu wenu. Ndio hawa wana uzuru, tumeamua kurudi nyuma, wana uzuru. Lakini angalia hapa, tunaambiwa kisoma kuanzia 21, mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo. Yule mwenye nyumba alikasirika, akamwambia mtumishi wake, nenda upesi kwenye barabara na vichochoro vya mji, uwalete hapa ndani masikini, viwete, vipofu na vilema wengine. Baadaye mtumishi huyo akasema, Bwana, mambo yamefanyika kama ulivyoamuru, lakini bado iko nafasi. Angalia, watu hata hawatuelewi wanapoona vitabu hivi tunavigawa bure. Najua watu hawatuelewi, wale wa mwilini hawatuelewi kwa sababu wameshazoea kwamba vitabu vya dini vinauzwa. Lakini Bwana aliniambia mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Lakini katika mavuno haya Bwana alisema wapo masikini, wapo vilema, wapo viwete, wapo vipofu wasio na pesa. Hata ukisema mwanangu kitabu iko kiuzwe hata shilingi 100, yupo yule masikini mwanangu ambaye nafsi yake nataka ingie ufalme wangu wa mbinguni, hata hiyo shilingi 100 hana, lakini nafsi yake ni ya thamani. Nilimnunua pale Kalvari, nilikufa kwa ajili yake. Na ndio maana Bwana aliweka katika neno lake kwamba ufalme wa mbinguni ni wa bure kuingia. Mmepewa bure, toeni bure. Na ndio maana wale tu wa rohoni wanaojua thamani na faida ya Yesu ndio wanaelewa kwa nini vitabu hivi haviuzwi. Ni wale walio na Roho Mtakatifu wanaoelewa kwamba hatupo kwa ajili ya biashara, tupo kwa ajili ya kumpigania huyu Yesu na ufalme wake wa mbinguni, ili mavuno yake Bwana ayavune mengi, kwa kuwa sisi ni mabalozi wa Yesu. Kazi ya balozi ni kumwakilisha rais. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya Yesu kumpelekea hawa kondoo ambao wanatakiwa kuingia ufalme wake wa mbinguni, ambao hawa ni masikini, vilema, viwete, kwa sababu tukiangalia wale walioalikwa ndio wale ambao wanalijua neno la Mungu, ndio wale ambao wamesoma sana neno, wanalifahamu neno, wenye pesa tuchukulie hivyo, ambao hawa hawaoni shida kununua hata hivyo vitabu. Wangeweza kununua vitabu, mtu shilingi 100 ni nini? Angeweza kutoa shilingi 100 akanunua vitabu, lakini ndio hao walioalikwa, ambao hata hawa Bwana anaona hata nikisema niuze bado hata kununua hawatanunua, bado watakuwa na uzuru. Lakini hawa ambao hawawezi hata kununua ndio hawa ambao wako tayari kuingia katika karamu yangu, kuingia katika ufalme wangu wa mbinguni, ambao ndio hawa wanatakiwa kufikiwa. Na ndio maana alimwambia yule mtumwa wake, nenda mabarabarani, nenda njia panda, nenda kwenye vichochoro vya mji, kote pita, yoyote unayemkuta njiani mwambie aingie katika karamu yangu, katika ufalme wangu wa mbinguni. Ndivyo Bwana anavyotutaka sasa. Angalia hapa, huyu alienda alimwambia bwana wake, nimewaleta vilema, vipofu, masikini, lakini bado nafasi ipo, bado viti vipo, kwa sababu wale ulioalika wametoa uzuru, wamerudi nyuma, wamekuacha, wamerudi kwa miungu ile ya mwanzo. Pamoja na kwamba mbinguni kuna majina ya viti vyao, bado nafasi ipo. Nifanye nini? Alimwambia, nenda katika barabara na vichochoro vya mji, washurutishe watu kuingia, ili nyumba yangu ijae. Ndivyo yale maono niliyoonyeshwa siku ile. Shamba ni kubwa sana la alizeti. Zile alizeti zilikuwa tayari zimeshakomaa na zimeshakauka. Bwana akasema, haya ni mavuno yangu. Angalia, mavuno yangu yako tayari kuvunwa, lakini nikiangalia shamba langu limevunwa padogo. Angalia hii nafasi iliyobaki. Hawa bado wanatakiwa wafikiwe na injili ya vitabu. Hawa bado natakiwa niwafikie. Ndio maana tunavyopiga kelele kila siku, tunasema tunampenda Yesu, tunakupenda. Sawa, tunampenda Yesu. Je, tunamsaidia nini huyu Yesu na ufalme wake wa mbinguni? Upendo wa kweli, kama kweli tunampenda huyu Yesu kikamilifu, hatutaona shida kumtolea huyu Yesu, ili Bwana apate mavuno mengi kupitia vitabu. Angalia kwa wiki hii vitabu vinatumwa Zambia, Kenya, Burundi, South Africa, Uganda, natumiwa vitabu. Lakini angalia katika kutuma vitabu hivi bado kuna gharama za kutuma kwa mabasi. Hizi zote ni pesa zenu za sadaka mnazomtolea Bwana. Lakini pamoja na hayo, bado kupitia pesa zenu za sadaka, bado vitabu hivi tununue matirio kwa ajili ya kuprint vitabu. Hii yote ni sadaka. Sasa kama wewe unakuwa humtolei Bwana, Bwana anapateje mavuno kupitia wewe? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sadaka yako ilipo ndipo na hazina yako mbinguni inapojengwa. Tunasema tunampenda Yesu, lakini upendo, tumekuwa wachoyo na vitu vyetu, tumekuwa wachoyo na fedha zetu. Tunamtolea Bwana si kwa kupenda, kwa kushurutishwa, lakini Bwana anapenda zaidi yule anayetoa akijua kabisa, Bwana unanipa pumzi na ipumulia bure, hata kuinunua ingekuwa nilipie kila mwezi nisingeweza, hata hii bajeti nisingeweza. E Baba, tazama pumzi yangu hii napumua kila siku bure, kila siku unaniamsha, unaendelea kunipa uhai. Bwana, shukrani yangu mimi ni hii, sadaka yangu hii Baba, naomba vitabu vyako viprintiwe, hizi nafsi ambazo bado hazijafikiwa, kwa sababu angalia, huyu mtumwa ameambiwa pita kila mahali, kusanya masikini, kusanya wahitaji, kusanya vipofu, vilema wote, wajaze, walete katika ufalme wangu wa mbinguni. Ndivyo vitabu hivi tunapita kote kwenye vichochoro, tunapita kwenye milima, kwenye mabonde, vijijini, mijini, kila mahali tunasaka kondoo wa Bwana ili nyumba yake ijae, ili kwenye sherehe yake watu wajae. Lakini angalia pia ndugu zetu waliopo Mozambiki, hawa pia kitabu cha Kireno kiko tayari. Hawa pia tunatakiwa tuwatumie. Angalia Mozambiki kuna vurugu sasa hivi, lakini hawa watu kabla mtu hata hajakata roho yake, basi afikiwe na kitabu ili nafsi yake isishuke kuzimu. Angalia wanaoshuka kila siku kuzimu ni wengi, wanaofanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni si wengi kama wanaoshuka kuzimu. Ile njia pana wanaoenda na kushuka ni wengi. Hebu tumsaidie huyu Yesu. Tunasema tunampenda Yesu, sisi ni mabalozi wake, tujitoe kwa ajili ya Yesu. Angalia sasa, tunahitaji tuprint hiki kitabu cha maombi 16 ili wengi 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 waweze kufunguliwa. Angalia, tulijikusanya sawa, tukaprinti vitabu 7,000 tu vya maombi 16, lakini angalia katika hizi nchi tulizotuma, tunazoenda kutuma wiki hii, Zambia wameomba pia vitabu vya Kiswahili maombi 16 na vya Kiingereza tumewekea vingi. Angalia Kenya wameomba nao vitabu vya Kiswahili maombi 16 tumewapakia, lakini pia na vya Kiingereza tumewekea vingi. Angalia nchi gani ambao nao wameomba vitabu vya Kiswahili. Uganda wameomba vitabu vya Kiswahili peke yake na venye tumewapakia. Lakini angalia South Africa tumewapakia pia vitabu vya maombi 16 na vya Kiingereza pia. Tunashukuru Burundi, wao wameomba vitabu vya Kirundi tumewapakia na vitabu vya Kifaransa, hawajaomba vya Kiswahili. Lakini angalia hizi nchi nne, Zambia, Kenya, South Africa na Uganda, tumewapakia vitabu vya Kiswahili na tuliviprinti vitabu 7,000 tu. Je, watu ambao wako Tanzania wapate vitabu vingapi? Vimebaki sawa, lakini sio vingi kihivyo. Kwa tunaona bado uhitaji ni mwingi, wengi wanatakiwa wafikiwe, wengi wanatakiwa neno la Bwana liwafikie. Ndio maana kuna sala ya toba pale, mtu akisali tu ile sala tayari Bwana amevuna nafsi yake, imeingia ufalme wake wa mbinguni. Tumtolee Yesu. Inawezekana mwingine unasema mimi na shilingi 1,000 hii ni ndogo. Angalia yule masikini, na yeye angejidharau asingejenga hazina yake mbinguni. Kile kile kidogo alicho nacho akasema, Baba, mimi nina hichi kidogo, lakini wewe ni wa thamani. Alimtolea Yesu. Angalia, Yesu aliona moyo wa mama yule, akasema matajiri wametoa sawa, lakini angalia huyu mama, huyu mama nimeona moyo, huyu mama ametoa zaidi ya wengine. Hata 1,000 yako usijidharau. Huyu akitoa 1,000, huyu 10,000, huyu 20,000, laki, milioni. Je, hatushindwi kuprinti vitabu vya kutosha ili tuweze kufikia wengi hawa? Hebu fikiria ikatokea Januari unyakuo, Ni watu wangapi bado hatujawafikia? Yesu anaumia, anasema nimemwaga damu yangu bure. Angalia nikishuka leo hii ni wangapi wanabaki, ambao watu wanaishi maisha kwa sababu hawajui kuna unyakuo, hawajafunuliwa, hawajui. Vitabu vinatakiwa viwafunue, wajue kwamba muda umekwisha, Yesu anarudi. Tusaidie hawa. Tunasema tunampenda Yesu, tuonyeshe upendo huu kwa njia hiyo, ili wale walio gizani tuwavute waje kwenye nuru, waingie ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kupitia sadaka yako tunaweza kuprinti vitabu vingi tukatuma hata hizi nchi zingine, na wao wakamjua huyu Yesu, Bwana akapata mavuno katika nchi hizo pia. Kupitia sadaka yako tuna uwezo wa kulipa gharama hizi za kutuma hivi vitabu. Tuna uwezo wa kununua karatasi za kutosha, matirio kwa ajili ya kuprinti vitabu vya kutosha. Huu ndio upendo Yesu anaotaka. Wengine mnajiuliza, oh, mimi nashindwa kujua wito wangu uko wapi, sasa nifanyeje ili nimtumikie Bwana? Kumtumikia ni kutoa sadaka yako ili Bwana apate mavuno mengi. Huo ndio utumwa ulioitwa na huo ndio upendo Yesu anaotaka kwa sasa, kwa sababu muda umekwisha. Angalia mtu anaingia kwenye mtihani, ameambiwa ana dakika 20 tu, mtihani unaanza. Angalia anavyohangaika kuperuzi ile karatasi haraka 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 haraka, anatumia nguvu nyingi. Ndivyo na wewe sasa, muda umeshakwisha. Ulipewa miaka 50 uishi, umeshaishi miaka unakaribia 50 kufika, unaambiwa ukishafika 50 tu ndo mwisho wako. Angalia huyu mtu, ndio wewe sasa umefika, umebakiza kidogo ufikishe 50, alafu unauliza sasa nifanyeje ili niishi ule wito wako? Umeshachelewa, ni too late. Kilichobaki jenga tu hazina yako mbinguni, ili na wewe upate faida katika ufalme wa mbinguni. Huo ndio upendo tunaotakiwa kuufanya. Ni sana sana na mtu ambaye kuna mgonjwa anaumwa, ashindwe kumsaidia wakati anaumwa, aje amsaidie eti kumnunulia jeneza zuri, kufanya huo msiba ambao ni wa expensive zaidi. Huo sio upendo. Upendo ni mtu anapokuwa bado yuko hai, unamuokoa ili nafsi yake ingie ufalme wa mbinguni. Huo ndio upendo wa kweli. Kwa hiyo muda umekwisha, Yesu anarudi. Tumsaidie kukusanya. Angalia sasa hivi Bwana anasema tumkusanyie hao walio kwenye njia panda, kwenye vichochoro, waliopo mijini, vijijini, wafikiwe na injili yake. Usidharau sadaka yako. Huyu akitoa hiki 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 hiki, wiki hii tuna printi, tutaweza wiki hii kuprinti vitabu vya maombi 16 vingi vya kutosha, maana hizi nchi zote zinahitaji vitabu vya Kiswahili. Bado Tanzania mnahitaji vitabu vya Kiswahili. Tumebakiza vitabu vya Kiswahili lakini sio vingi, vimebaki 2500 tu, kwa sababu hivi 7,000 imebidi tugawe gawe ili na hao wa nje ambao hawajawahi wengi wao kutumiwa na wao wapate vya maombi 16. Angalia katika 7,000 tumebaki na 2500, ni vichache. Na wengine hata huwa mnajiandikaga mimi vitabu 2000. Sasa hapo ni unaona akija tu mtu mmoja au wawili vimekwisha. Na hapa inabidi tugawe hivyo hivyo kidogo kidogo kwa watu wa Dar es Salaam at least nao wapate. Lakini je, watifa watu wa mikoani ambao hawa pia wanatakiwa wafikiwe, watumiwe hivi vitabu ambao wako Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji, tunajikusanya ili wiki hii tuprinti vitabu tena vya Kiswahili vya maombi 16 vingi zaidi, ili kwa waliopo Dar es Salaam, waliopo mikoani waweze kupata vitabu kulingana na idadi yao waliokuwa wameomba, ili tuzidi kumkusanyia Bwana. Chochote ulicho nacho, angalia thamani ya huyo Yesu unayesema unampenda. Angalia faida ya huyo Yesu unayesema unampenda aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Angalia na thamani ya hiyo pesa yako unaiweka mfukoni, unaiweka benki, ambayo hata ikitokea parapanda leo itabaki duniani na itakuwa haijakusaidia, haijakuongezea chochote katika ufalme wa mbinguni. Na mbaya zaidi, wengine mtafanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, sawa, utaambiwa zile hela zilizokuwa kwenye akaunti ungekuwa umenitolea kiasi kadhaa. Angalia nyumba yako ingekuwa na viti, ingekuwa na meza, ingekuwa kama mwenzio huyu. Sasa angalia hela iko duniani na wewe umekuja huku ufalme wa mbinguni, imekusaidia nini sasa? Wakati ni sasa. Abarikiwe yule anayelisikia neno hili na kuliishi.
Heri yake yule anayesikia neno hili na kuliishi. Mwenye akili ni yule anayejua faida ya sadaka, maana sadaka ina nguvu. Sadaka ni ufunguo. Sadaka inampa Mungu aingilie kati maisha yako. Sadaka inajenga hazina yako ya mbinguni, makazi yako unaenda kuyaishi, nyumba yako unaenda kuishi. Eneo pekee la kujenga ni hapa duniani. Tunasema tunampenda Yesu, tumpiganie huyu Yesu kuhakikisha hawa watu wanafikiwa. Maana sisi ndio tumeitwa watumwa, mimi na wewe wote askari wa Yesu. Sisi ni watumwa wake, ni askari wa Yesu, ni watumishi wake, askari wake, watenda kazi wake, raia wa mbinguni, mabibi harusi wake. Tuna majina mengi ambao kazi yetu ndio hii, kupita kila kona, kila mahali, kusaka kondoo wa Bwana, kupitia vitabu, kupitia kuwahubiria watu, kupitia kuwaeleza watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Angalia wengine mna aibu hata tu kumhubiria mtu Yesu anakupenda, Yesu anarudi, tubu, mrudie Yesu, mnaona aibu. Basi wewe unaona aibu, uwe ni mtoaji kupitia sadaka yako. Aibu yako itafichwa kwenye sadaka, kwa sababu kupitia sadaka uliyoitoa mbele za Mungu katika madhabahu yake, sadaka hiyo inaenda kuprinti vitabu, na Mungu akiangalia nafsi ya yule mtu, ya wale watu waliokombolewa kupitia sadaka yako, kupitia vitabu vile, Mungu anaona wewe ndiye ulifanya ile kazi kuokoa hizi nafsi kutoka katika giza, kwa sababu sadaka yako imetumika kuokoa nafsi za watu hao. Lakini kuhubiri huwezi, kuwaeleza watu habari njema za ufalme wa mbinguni huwezi, unasema una aibu. Na kutoa sadaka sio mtoaji, unasema uko bize na mambo ya dunia hii. Unamfanyia Mungu kipi basi? Tutakuja kulipa hesabu siku ya mwisho, kwa sababu kila aliyempokea Yesu, assignment yake mojawapo ni kuleta kondoo wa Bwana pia katika ufalme wa mbinguni. Sio kwa sababu yeye ameingia basi ndo imetosha. Anayo kazi na yeye ya kuleta wengi kwa Bwana pia, kwa sababu na wewe pia ni askari wa Yesu. Utaulizwa ulifanya kazi gani duniani? Uliingia ufalme wangu, wewe ni askari wangu, nilikupa silaha zangu, sawa? Sababu kila anayempokea Yesu anapewa Roho Mtakatifu, anaingia ndani yake ambaye ni Yesu mwenyewe, anakabidhiwa silaha. Wewe ni askari, haya sasa fanya kazi. Silaha anazo, kazi hajafanya, na mpaka siku ya mwisho alikuwa tu anatunza vazi lake la utakatifu, yeye kama yeye. Ndio wale wanaonekana wa binafsi, lakini wameingia ufalme wa mbinguni, walijifikiria wao kama wao. Lakini Yesu anapenda zaidi wale wanaofikiria na wengine. Baba, nimeingia ufalme wako wa mbinguni, sawa, lakini angalia, kuna hawa bado wako kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye mashimo, wapo magerezani, wapo kwenye vichochoro, masokoni huku. Baba, kupitia sadaka yangu injili yako iwafikie, na wao nafsi zao zikombolewe, waingie ufalme wako wa mbinguni. Huu ndio upendo Yesu anaupenda. Angalia siafu anapobeba kitu, anabeba pamoja na kwamba ni kizito, wanakuwa ni kundi, wanabeba, wanabeba. Ndivyo hivyo tumebeba sanduku la agano, tumembeba huyu Yesu, tumpeleke huyu Yesu maeneo ambayo giza lipo, ili Yesu afikie hawa watu kupitia injili ya vitabu, ili nira zao zikavunjike, waingie ufalme wa mbinguni, wamjue huyu Yesu. Wakati ni sasa. Angalia Yesu anasema, kwa maana nawaambieni, hakuna hata mmoja wa wale walioalikwa atakayeonja karamu yangu, iwapo bado ataendelea kuwa na kisingizio, bado ataendelea kuwa na visingizio, kuwa na sababu, kuwa na udhuru, iwapo bado ataendelea kung'ang'ana kwenye maflyover huko, kwenye makanisa ya manabii wa uongo, iwapo bado ataendelea kung'ang'ana na maisha ya dunia hii, kwa sababu mlango utakapofungwa, ufalme wa mbinguni utakapoondolewa, parapanda itakapopigwa, neno la Mungu litakapoondolewa, watalia na kusaga meno. Bwana atasema siwajui, kwa sababu mwaliko niliutuma duniani, Kila niaminie apate kuingia katika ufalme wangu wa mbinguni. Mlisikia neno langu, wengine mlikuwa kwenye madhabahu yangu, lakini mlipuuza. Yesu anakupenda na maana umeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, niko ambaye niko. Pokea sifa Baba. Tawala maisha yetu Baba. Tunakushukuru kwa neno la leo. Tunakushukuru Baba kwa kusema nasi. Tunakushukuru kwa kuzidi kutuhimiza Baba. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Sante kwa kusema nasi kwamba ni wajibu wa kila mmoja mmoja kupita kwenye milima, kupita kwenye mashimo, mabonde, mapolini, kwenda kukupeleka wewe Yesu, kukusanya kondoo wako, taifa lako takatifu lililopo katika giza lipate kurudi Baba, likurudie wewe Baba. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba, naachia moto wako wa Roho Mtakatifu ujae ndani ya watoto wako, miguu yao, naachia damu yako ya thamani waoshe, wavishe utayari wa kupeleka injili iliyo safi, wakupeleke wewe Bwana, wakakusanye ngano zako, wakakusanye kondoo wako ili wapate kuingia. Asante Bwana Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.